Oi oi, mishe vipi ase fresh kwa wale continuous second year, third year, hii hapa kitu hizi ambapo sijui wamebadilisha wenyewe UDOM njia ambayo sisi tunatumia kulipia ada, ambayo this time lazima uwe na control number. Sasa control number kuzipata ni very easy. Unaingia kwenye UDOM SR yako kama hivi, unaandika ati UDOM yako, unaandika na password, unaandika password zako kama hivyo, una login. Ukisha login unakuja unashuka chini kabisa huku ya kuna maelezo kibao hapo kwamba unatakiwa ulipe kwa kutumia hizi control number. Hizi control number kila type ya payment ambayo unaifanya iko na control number tofauti. NSSF tofauti, NHIF tofauti, quality assurance tofauti, direct cost tofauti, tuition fee, UDOSO fee, fresh. Kwa hiyo kila mtu ana unique control number yake, hazifanani na ya mtu yote. Kwa hiyo usije ukae yule mtu kaogea copy ukaenda kulipa utamlipia mwenzako. Kwa hiyo hivyo kitu kirahisi tu. Kwa hiyo ukienda nazo kwenye CRDB au NMB ndo wanapokuambia ulipe benki zao, kwenye benki zao ambazo ndo wameziamini, ambao wamezirecommend. Kwa hiyo kama hivyo tu ndo, afu na mwisho kulipa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye this channel kwa info nini, kila kitu kile ambacho utakuwa unahisi wewe kinakupa shida shida. By the way, hata sio shida, sio shida kupata control number, kitu kirahisi tu. Kwa hiyo usisahau ku like, share and subscribe kama kawa. Ai, we done.